Kupitishe kwa muhtasari hatua zilizopitiwa na viongozi hao kabla ya kufikiwa kwa maamuzi ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM kama ikisimuliwa na mwandishi wetu Florence Mavindi.
Mzee Yusufu Makamba, mwaka 2007 hadi 2011, katibu mkuu CCM. Tuhuma: Julai 2018 kuvuja sauti yake katika mitandao ya kijamii akizungumzia mpasuko ndani ya CCM. Julai 14 kuandika barua ya malalamiko ya kudhalilishwa na aliyejitambulisha mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Disemba 13, 2019 halmashauri kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza kutoa maagizo ya kumuita ili ahojiwe. Januari 10 aliitikia wito wa kufika ofisi ndogo ya CCM Lumumba mbele ya kamati ndogo ya usalama na maadili. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kumsamehe. Abdurrahman Kinana, mwaka 2012 hadi 2018 alikuwa katibu mkuu wa CCM. Tuhuma: Julai 2018 kuvuja sauti yake katika mitandao ya kijamii akizungumzia mpasuko ndani ya CCM. Julai 14 kuandika barua ya malalamiko ya kudhalilishwa na aliyejitambulisha mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Disemba 13, 2019 halmashauri kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza ilitoa maagizo ya kumuita ili ahojiwe. Februari 10 aliitikia wito wa kufika ofisi ndogo ya CCM Lumumba mbele ya kamati ndogo ya usalama na maadili. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kupewa karipio na kutogombea nafasi yoyote ndani ya chama kwa miezi 18. Bernard Membe, mwaka 2007 hadi 2015 alikuwa waziri wa mambo ya nje. Tuhuma: kuandika mpango wa kukikwamisha chama uchaguzi mkuu 2020. Disemba 13, 2019 halmashauri kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza ilitoa maagizo ya kumuita ili ahojiwe. Februari 6 aliitikia wito wa kufika ofisi ya CCM makao makuu Dodoma. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kuvuliwa wanachama wa CCM.
Naam, ni katika kukupitisha juu ya tuhuma mbalimbali ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwa viongozi wao katika tarehe mbalimbali kama ilivyosimuliwa na mwandishi wetu Florence Mavindi. Na mtuangalie katika upande wa bado tungali katika taarifa hiyo, lakini hii ina tafsiri kitu gani hasa ndani ya Chama cha Mapinduzi? Pius Msekwa ni spika mstaafu, lakini pia Pius Msekwa aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Hatua hii ya Chama cha Mapinduzi ina tafsiri gani? Mwenzetu Mbozi Katala muda mfupi uliopita alizungumza naye kwa njia ya simu akiwa Ukerewe, na hii ni sehemu ya mazungumzo nao.
Maamuzi yaliyofikiwa leo na kamati kuu nimeyasikia kwa uzoefu wangu mimi, wewe unatafuta uzoefu wangu. Kwa uzoefu wangu mimi, maamuzi ya Chama cha Mapinduzi hufanywa kwa mujibu wa kanuni zake. Kuna kanuni za chama zilipitishwa rasmi, si jana wala juzi, muda mrefu uliopita tangu mimi nikiwa katika vikao vya chama kabla sijastaafu. Ni kanuni ambazo zimetumika kwa muda mrefu, na hii si mara ya kwanza kwamba wanachama wamedhibitiwa na chama au wameadhibiwa na kamati kuu ya chama. Si mara ya kwanza, kwa sababu yote yameelezwa, taratibu zote zimeelezwa ndani ya kanuni hizo.
Na pengine tungependa kujua, je, hii ni mara ya kwanza kumvua wanachama mtu mwenye sifa zinazoshabihiana na Bernard Membe?
Si mara ya kwanza tangu wala si mara ya kwanza kwa CCM, wala si mara, kwa sababu mambo haya yalikuwa yanafanyika tangu wakati wa TANU. Tangu wakati wa TANU chama ni kile kile na taratibu zake ni zile zile. Mambo ya ni mwanachama mwanachama ni mwanachama mbele ya macho ya kanuni, mwanachama ni mwanachama, anaweza akawa kiongozi.
Pengine kwa uzoefu wako, ningependa kujua maamuzi kama haya yanapofikiwa kwa kiasi gani yanaleta kuongeza uadilifu ndani ya wanachama na pengine wengine kuleta hofu pengine.
Ni maamuzi yanatolewa kwa mtuhumiwa, sio kwa jamii nzima. Na jamii lazima iyapokee kama yalivyotolewa, hasa kama yametolewa kwa haki, ya kwa kufuata kanuni au kwa kufuata taratibu. Narudia kusema ni maamuzi sawa sawa na yanayofanyika na mahakama, yanafuata taratibu, yakishatolewa hayaleti hofu yoyote katika jamii. Hata kama ni maamuzi ya kunyonga mtu hayaleti hofu yoyote.
Mwanza, Tanzania, nimezungumza na mchambuzi Ilan Kunda Timu, na kwanza nitaka kujua ipi tathmini yake kwa uamuzi huo.
Licha ya lile kundi kubwa la Lowassa ambao liliondoka likaenda upinzani, lakini kuna watu ambao walibaki ndani ya Chama Mapinduzi na walikuwa wanaamini kwamba walistahili kupata uongozi, na kwa bahati mbaya ni kama mfumo ulioacha nje, kwa hiyo maslahi yao ni kama yako hatarini. Kwa hiyo bado wanajaribu kufurukuta kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuondoka kwa Membe ni pigo sana kwa hilo kundi ambalo lilikuwa lina mpango labda kugombea mwaka huu au bado lilikuwa linataka kuendesha harakati zake kwa ajili ya 2025.
Kutakuwa na athari zozote kwa Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi wa baadaye mwaka huu?
Mpaka sasa hatujajua reaction itakayotokea baada ya kuondoka kwa Membe. Tunasubiri tungoje kauli yake na hatua atakazozichukua, lakini Membe sio mwanachama wa kawaida ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunasema ni kundi la wanachama waandamizi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa mujibu wa mazungumzo yake alivyokuwa anajieleza na alivyokuwa anaelezea suala lake la kuita tangu mchakato ulivyoanza, anaonyesha kujiamini. Kwa hiyo siku moja kwenye siasa ina mambo mengi, hatuwezi tukajua hatua zitakuwaje baada ya kupokea uamuzi huu.
Unaposema waandamizi hapa unagusa kada gani ya wanachama?
Tunazungumza wanachama ambao wamekuwa viongozi kwa muda mrefu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na Membe ni miongoni mwa viongozi na makada wa Chama cha Mapinduzi wa muda mrefu na ameshika nafasi mbalimbali ndani na nje ya chama. Hata hawa ambao wamepewa adhabu kama Comrade Kinana ni miongoni mwa viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio watu wadogo ambao unaweza ukawafukuza na mambo yakabaki kama kawaida.
Membe ana watu wengine wanaomuunga mkono, viongozi wengine nje ya hawa walioadhibiwa?
Kwa mazungumzo yake na kwa misimamo yake na kwa namna na ujasiri ambao alikuwa anao, hauonyeshi kwamba Membe alikuwa yuko peke yake. Lazima kuna kundi kubwa la watu wazito ndani ya Chama cha Mapinduzi waliokuwa madarakani na huenda walioko madarakani ambao walikuwa wako nyuma ya Membe.
Kwa mwenyekiti wa sasa wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli, upo ubavu wa mtu yoyote kujitokeza na kupinga hatua hii au kuonyesha matokeo yoyote yasiyo ya kawaida?
Ndani ya CCM ambaye alikuwa na ujasiri huo alikuwa ni Bernard Membe. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuondolewa mapema ndani ya chama kumewavunja nguvu wale wengine ambao walikuwa wanaamini wanaweza wakafurukuta. Mtu ukishakuwa rais unakuwa na dola, unakuwa na vyombo vingine vyote vya kiulinzi vinavyokupa taarifa na mikakati, na ni rahisi kujipanga kwa sababu una kila rasilimali za kuweza kukabiliana na wapinzani wako.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa hatua hii amefanikiwa.
Kwa sehemu kubwa tunaweza tukasema rais amefanikiwa. Kuna watu ambao walikuwa hawajui kama anaweza akamfukuza Membe na wameshangazwa na uamuzi huo.
Ni mchambuzi huyu wa siasa za Tanzania akiwa Mwanza, Ilankunda Timu. Asasi ya usalama wa kitaifa nchini Kenya imesema usalama katika mipaka ya nchi hiyo umeimarishwa kuwakabili wahalifu watakaojaribu kuingia nchini humo. Haya yanajiri huku serikali ya Marekani ikitoa tahadhari kuhusu uwezekano wa shambulizi la kigaidi jijini Nairobi, wakati ambapo wataalamu wa masuala ya usalama wanaishauri Kenya kubadili mbinu yake ya kukabiliana na janga hili, wakisema taarifa nyeti kuhusu usimamizi wa asasi hiyo huwafikia magaidi kwa urahisi. Mwandishi wetu wa Kiombogo anaarifu zaidi.
Ubalozi wa serikali ya Marekani umetoa tahadhari inayosema kuwa makundi ya kigaidi yanapanga shambulizi katika hoteli moja kubwa mjini Nairobi. Ingawa hoteli yenyewe haijatambuliwa, imebainika kuwa ni hoteli wanakokwenda sana watalii na wafanyabiashara wanaosafiri kuja nchini. Idara ya usalama ya kitaifa imesema imeongeza doria na mikakati ya usalama katika mipaka ya Kenya ili kuwakabili wahalifu wanaotishia kuingia nchini. Lamu imekuwa ikishuhudia msururu wa mashambulizi katika kipindi cha mwezi mmoja sasa. Irungu Macharia ni kaunti kamishna wa Lamu.
Tuhakikishie wananchi wetu na wale wageni ambao wanatutembelea kutoka sehemu zingine za nchi na nje ya nchi, tuhakikishie kwamba kuna usalama wa kutosha.
Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya usalama nchini Kenya wanaonya dhidi ya mbinu wanazotumia polisi wa Kenya kuwakabili magaidi, wakisema kwa mara nyingi hawa